Njia nyingine ya kuzuia hii istihadha ambayo limekuwa tatizo kubwa hii. Wanaume hawapati zile utulivu. Kenda mimi bado sijamaliza, bado sijamaliza. Majani ya mkomamanga. Haya majani ya mkomamanga, shajaratu rumman, chukua yale mengi tuchukua, yatwange, weka maji lita 3, chemsha barabara, sawa. Alafu yaletee dhikri hii, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mara 40. Alafu awe anakunywa kikombe cha chai, anakunywa nusu na robo, 3 quarter drink. Kota ile anajipaka, sawa eh? Yani kombe kizima nusu na robo atakunywa, robo anajipaka. Tena yule aliyofungwa yule, sio mwezi mke akiingia mambo hamna nguvu anazo, lakini hawezi, mambo ya kifungo au mambo ya kibilisi. Vile vile mwanamke alikuwa hapati hisia, wako wanawake hawapati hisia, utahangaika nani mizungu yote utaipolea, hamna. Kubwa ni mambo ya ibilisi. Sasa mwanamke ukiwa hali hiyo, jifukize harmali kwa wingi. Pia vile vile kunywa harmali, njia nyingine hiyo hapo. Majani ya mkomamanga, auraqu rumman, auraqu rumman, jani ya mkomamanga, chukua mengi tu, hata kama kiganja utapata. Twanga, tia maji lita 3, chemsha, leta Allahu akbar, Allahu akbar, Allah 40. Weka kikombe chako cha chai, kunywa nusu na robo, robo na ibaki ujipake kuto mara 3. Mambo ya. Na vile vile yule ambaye kafungwa hamwezi mke, akaenda pale mambo, akaenda mambo kifungo, nguvu anazo, si anazo, akaenda kapigwa pini. Au ndio ile akaenda kwa bi mkubwa, anakwenda hata goli 3. Akaenda kwa bi mdogo huko mambo hamna. Au akaenda kwa bi mdogo mambo yanafanya kazi. Akaenda kwa bi mkubwa ndio hapa ugomvi utakuta ndani ya majumba. Hamna, unanifanyia makusudi mie na nini hivi? Na nyinyi wakiwenza acheni kurogana. Acheni, muogopeni Allah. Acheni ushirikina. Sio wote, lakini asilimia kubwa. Kusudiana, yule anaenda anamfunga. Mwisho anakosa wote sasa. Maana vile vifungo vinageuka vile baadaye. Vinakuwa ubaya sasa. Wewe si umemfunga kule asiweze. Sasa mwisho kwako pia inakurejea vile vile. Hauwezi. Wote mmekosa nyote. Acheni ushirikina, tia 10 na wote waathirika sasa hivi. Wengine wanajuta kuyaweka, wengine wanaenda kuvitoa wenyewe na shuo lao. Maana wewe kinachoingia ujitia kimbelembele. Maana kuna watu kazi ya kujitia kimbelembele. Achana nao. Acha, au si ndio wao wenye misimamo mikali, nenda huko. Alafu baadaye kutibuna. Kenda mimi gongo, achana nayo. Majira haya ndio inakuwa wanaume wapate raha zao sasa. Maana mtu miezi 3. Alafu kiamua mtu vibali, mtu aongeze amtaki. Huyu utakiwi. Kwa hiyo mambo huyu mwanamume wako peke yako. Wanne hawa. Sasa wewe hali kama hiyo. Haya kuacha. Sio suluhu, kumwacha ipendezi. Kwa matatizo ndio maana sheria ikaweka oa wawili, watatu, wanne, huyu ana matatizo, huyu hazai, tawakali kwingine. Oa utajaliwa mtoto. Sio huyu aachwe kwa ajili ya matatizo. Uislamu ndio dini ya nidhamu na discipline. Kwa hiyo watumie hiyo. Ukenda huku mambo huku, na wale wanawake ambao wanakosa hisia, tumieni baadhi wakati ulivyoeleza. Na vile vile kama darasa tulizosomesha za nyuma hizi za hapa punde zile na zile takbira za kusomea majani yale kulazi, tumieni pia kwa kuondosha changamoto mbalimbali. Na vile vile njia nyingine harmali. Harmali ni dawa nzuri sana kwa tatizo la kuvuja mtu kublidi. Harmali. Chemsha kijiko cha chai, chemsha kama nusu lita hivi, kunywa kikombe cha kahawa kutwa mara 3. Na matatizo mengi ya istihadha ya kublidi, chanzo chake majira, mengine mambo ya hasad ya ibilisi au uchawi. Kuna watu, kuna uchawi mmoja unafanywa ule, alafu anachukuliwa kuku anachinjwa ule, umeona eh? Anawekwa kwenye, alafu inaenda inafukiwa kwenye bahari, chini ya bahari, kwenye maji. Kwa hiyo maji yakiingia yule anavuja. Maji yamejaa, sio yakijaa, maji yakijaa anavuja mtu barabara tena jaza doi.
Yakinania anapatapata nafuu, yakitoka huko uchawi. Tumia harmal, tumia harmal. Na njia nyingine